أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mitizamo tuliyokuwa nayo kuhusiana na maisha, kuhusiana na ulimwengu na dunia, kuhusiana na mambo mbalimbali katika ulimwengu, mitizamo hii tuliyokuwa nayo inazalishwa na mazingira tunayoishi, inazalishwa na tarbia, malezi tunayoyapata kupitia baba na mama au kupitia watu ambao wanasimama mahala pa baba na mama. Ni upi mtizamo na ubeba mimi katika kichwa changu kuhusu dunia, kuhusu maisha? Mitizamo hii tuliyokuwa nayo ni mitizamo ambayo inazalishwa na shule tulizosoma au tunazosoma. Unapata mitizamo kule shuleni kuhusiana na maisha na ulimwengu. Unapata mitizamo kule shuleni kuhusiana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitizamo tunayokuwa nayo inazalishwa na marafiki tunaosuhubiana nao, ni sababu ya kutuwekea mitizamo katika vichwa vyetu. Una rafiki yako, vipi anamzungumzia Mungu? Vipi anazungumzia maisha? Vipi anazungumzia kutafuta pesa? Je, ni katika marafiki ambao wanazungumzia kanuni inayosema alghayatu tubarriru alwasila, kwamba vyovyote ufanyavyo au fanya vyovyote ufanyavyo ili mradi upate pesa au upate mali. Alghayatu tubarriru alwasila. Je, mitizamo kuhusu kujitosheleza tuliyokuwa nayo ambayo tunapata kupitia marafiki tuliyokuwa nao, je, ni mitizamo sahihi? Mitizamo tuliyokuwa nayo ni zao la shashati talfaza, loninga na TV tunazozitizama. Unageuza TV yako shashat talfaz, unaangalia Almanar. Unageuza TV yako Qanat, unabadilisha channel, unaangalia sijui Al Jazeera, unabadilisha channel, unaangalia BBC. Shashati talfaza, tunavuna mitizamo kupitia loninga tunazozitizama. Tunavuna mitizamo kupitia al-idhaat, redio mbalimbali tunazozisikiliza. Tunavuna mitizamo katika vichwa vyetu na taswira kupitia al-aulama, utandawazi ulioenea. Utafungua Facebook, utaangalia, utakutana na picha mbalimbali, mambo mbalimbali. Utafungua sio Instagram, unakutana na mambo mbalimbali. Vitu vyote hivi vinatutengenezea mitizamo katika vichwa vyetu.
Mitizamo tuliyokuwa nayo sawasawa ni mitizamo batil au ni mitizamo ya haki. Mitizamo tuliyokuwa nayo sawasawa ni mitizamo ijabia, mitizamo chanya au ni mitizamo salbia, hasi. Mitizamo yote hii taamalu kaadasatin, inafanya kazi ambayo inafanywa na miwani. Mitizamo tuliyokuwa nayo inafanya kazi ya miwani. Ukivaa miwani nyeusi, vitu vyote utakavyovitizama nje vitakuwa ni vyeusi. Lakini ukivaa miwani nyeupe, utakavyoviona nje vitakuwa ni vyeupe. Je, ni sawasawa kuona vitu vyote nje na kuona mambo nje kwa muono mmoja, kwamba ukaona vitu vyote ni vyeusi au ukaona vitu vyote ni vyeupe? Si sawasawa, kwa kuwa kuna mitizamo hasi na chanya. Ilitakiwa kwanza kabisa ubadilishe mitizamo yako na kuifanya kuwa ni mitizamo ya kimungu. Ubadilishe mitizamo yako kuwa ni mitizamo ya kiqurani. Ubadilishe mitizamo yako ikawa ni mitizamo ya kimuhammadi Muhammad. Ukiwa na mitizamo ya kimungu ya kiqurani na kimuhammad, utaweza kuona mambo nje ala waqi'iha, katika uhalisia wake. Fikra mbaya utaiona ni mbaya, fikra nzuri utaiona ni nzuri. Jambo baya lililovishwa nguo za dhahabu utaona ni jambo baya, lakini vile vile jambo zuri lililopakwa matope na kupigwa perfume mbaya utaona ni jambo zuri, kutokana na mitizamo uliyokuwa nayo, mitizamo ya kimungu na mitizamo ya kiqurani na mitizamo ya kimuhammadi Muhammad. Kwa hivyo mitizamo hii tuliyokuwa nayo ni zao la vitu vinavyotuzunguka, mazingira tuliyokuwa nayo, na mazingira yanatufanya sisi kurithi mitizamo ile. Je, maamiliano yetu sisi na watu nje, maamiliano ambayo yanategemea mitizamo tuliyokuwa nayo. Je, mitizamo yetu ambayo yanazalisha yale maamiliano ni mitizamo sahihi? Ni vipi mimi kama Muislamu namtizama asiyekuwa Muislamu? Ni upi mtizamo wangu mimi Muislamu kwa asiyekuwa Muislamu? Ni upi mtizamo wangu mimi ambaye na akida fulani fulani kwa yule ambaye hana itikadi na akida kama yangu? Kwa jicho gani namtizama mtu yule? Je, kila ambaye hana itikadi yangu ni adui kwangu? Je, ambaye haswali na mimi msikiti mmoja ni wa kumpiga vita? Je, ambaye hayupo katika dini yangu kabisa, hana dini, vipi nitaamiliana naye? Ni vipi, ni upi mtizamo wangu kwa mtu kama huyu? Kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kazi kubwa alizokuwa anazifanya Mtume ni kubadilisha mitizamo ya watu, kuondoa mitizamo potofu batili na kuweka mitizamo mizuri. Kazi walioifanya maimamu watukufu ni kubadilisha mitizamo mibaya na kuweka mitizamo mizuri ya kimungu. Katika mitizamo ambayo Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamu al-Mashariq wal Magharib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim anatupa mtizamo wa kuamiliana na watu nje. Anasema annasu sinfan, kila unayemuona huku nje asiyekuwa wewe atakuwa ni mmoja wa watu hawa wawili. Imma akhul laka fi din, ima ni Muislamu mwenzako, mnaswali msikiti mmoja, ni Muislamu mwenzako, itikadi yenu kuhusu Mungu ni moja, itikadi yenu kuhusu siku ya mwisho ni moja, mitizamo yenu ni mitizamo mimoja. Akhul laka fi din, ni ndugu yako katika dini, akida zake na akida zako ni moja. Lakini utakapompata mtu ambaye hafanani na wewe katika itikadi wala katika mitizamo, isiwe ni sababu ya kumpiga vita, isiwe ni sababu ya kumfanya ni adui. Amirul Mu'minin alayhi salam akasema, au nadhirul laka fil khalq, mtizame mtu kama huyo ni mwenzako katika maumbile, ni mwanadamu mwenzako. Kuna alhajatul insania, mahitajio ya kiwanadamu ambayo wewe unayahitajia na yeye anayahitajia. Nadhiru laka fil khalq, ni mfano wako katika maumbile. Anayetofautiana na wewe katika itikadi, tofauti ile isiwe ni sababu ya kumpiga vita. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hawakatazeni kwa wale ambao hawajawapigeni vita katika dini yenu, mnamuabudu Mungu kwa namna mnavyomtambua nyie, mnafanya ibada zenu salama salmini, hakuna matatizo. Lam yuqatilukum fi din, hawapigeni vita katika ibada zenu, katika mambo yenu, mnafanya mambo yenu kwa uhuru. Walam yukhrijukum min diyarikum, hawafanyi uadui, hawawatoeni katika majumba yenu. Mungu hawakatazi antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kuwafanyia wema watu hao, kuwafanyia ihsani watu kama hao, kuishi nao vizuri katika jamii watu kama hao, hata kama mnatofautiana katika mitizamo na katika dini. Kazi aloifanya Mtume, walioifanya maimamu watoharifu, kazi iliyofanywa na mitume waliopita ilikuwa ni kubadilisha mitizamo wanayoibeba watu katika vichwa vyao. Katika watu ambao walikuwa na mtizamo sio sahihi kuhusiana na maisha na mambo, waliwahi kuja kwa Gharibu Tus, al-Imam Ridha alayhi afdalu salati wa atammu taslim. Walimwambia, wal a'immatu tahtaju ila man ya'kulu al-khashab wa yalbasu al-khashin wa yarkabu al-himar wa ya'ud al-marid. Viongozi wanahitajia au wanatakiwa wawe ni wale ambao hawaliwali vizuri, wayalbasu al-khashin, mavazi yao ni mavazi ya hali ya chini. Wayalbasu al-khashin wayarkabu al-hamir, wasiwe na magari mazuri mazuri.
Wapande punda. Al-Imam alayhi salam akamwambia, kana Yusuf alayhi salam nabiyan yalbasu aqbiyata ad-dibaj almuzawwada bidhahab ويجلس على متكئات آل فرعون ويحكم إنما يراد من الإمام قسطه وعدله إذا قال صدق وإذا حكم عدل وإذا وعد أنجز إن الله لم يحرم لبوسا ولا مطعما. Alikuwa Yusuf anavaa nguo za kifahari, anavaa kofia za kifalme za kifahari, almuzawwada bidhahab, zilizopambwa na dhahabu. Wayajlisu ala muttakaati ali Firaun, akikaa katika viti vya hali ya juu vizuri vizuri, na akihukumu pale. Kiongozi kinachotizamwa ni qistuhu wa adlu, ni wema wake na uadilifu wake. Kiongozi ni yule pale idha qala sadaq, anapozungumza anasema ukweli. Wa idha hakama adal, na anapohukumu anahukumu kwa uadilifu. Wa idha wa'ada anjaz, na anapoahidi kwamba atatengeneza barabara nzuri mahala fulani, anatengeneza barabara. Wa idha wa'ada anjaz, na anapoahidi raia wake kufanya mambo anayatekeleza. Inna Allaha lam yuharrim labusan wala mat'ama, Mungu hakuharamisha mavazi wala vyakula vizuri vizuri. Na ndiyo pale tulisema al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wa atammu taslim anaulizwa, ayakunu limu'min asharat aqmisa, hivi mu'min anaweza akawa na nguo nzuri nzuri 10, 1 2 3 mpaka 10? Al-Imamu alayhi salam akamwambia naam, mu'min anaweza akawa na nguo 10. Qultu 30, ana nguo 30 amezipanga katika drawer yake, kwenye kabati lake. Al-Imam akasema naam, ni sawasawa. Laisa hadha min as-saraf, innama as-sarafu an taj'ala thawba sawnika thawba dhillatik. Hii sio israfu, kuwa na nguo nyingi nzuri ukivaa unapendeza, sio israfu. Israfu ni mtu kufanya nguo yake anayojistiri nayo ndiyo nguo inayomdhalilisha. Kijana amevaa nguo t-shirt, amevaa jinsi, lakini amepasua pasua katika magoti. Antaj'ala thawba sawnika thawba dhillatik. Shati limeekwa vitu fulani fulani, kwa hivyo badala ya kumstiri inamdhalilisha. Katika mitizamo ambayo iliwahi kubadilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama riwaya inavyosema, almar'atu idha kharajat min babi dariha mutazayyinatan muta'attiratan wazawju bidhalika radin buniya lizawjiha bikulli qadamin baitun fi nnar. Tabia iliyopo leo hii, mume katika nyumba anamuona mke wake anatoka kwenda sokoni, amevaa mavazi ya mutazayina, amejiremba, amepaka lipstick, amepaka wanja, amepaka piku ina katika vidole, mutazayina, Anamuaga mume, anatoka kwenda sokoni, amejiremba, mutaatiratan, na amejipulizia perfume nzuri kabisa, tena umemnunulia wewe. Wazauju bidhalika radin, ile hali mume anaridhia hali hiyo mke wake anayotoka nayo. Riwaya inasema bunia lizaujiha bikulli qadamin baitun finnar, mume wake anajengewa nyumba. Yani mke wake anapopiga hatua moja, mume anajengewa nyumba. Akipiga hatua ya pili, mume anajengewa nyumba. Hatua ya tatu, tuchukulie ni hatua 100 kwenda sokoni, hatua 100 kurudi nyumbani. Kwa hivyo ni nyumba 200 nzuri zimejengwa, lakini anasema finnar, ni nyumba wapi? Motoni. Ahsantum, unajengewa nyumba motoni. Kwa nini? Kwa sababu mke wako anatoka katika hali sio ya Kiislamu. Kwa hivyo ni lazima mitizamo hii tuwe nayo kwamba perfume, hususan perfume kali zinazotoka nje na kumfanya mwanamama njia anayopita harufu ile inabaki dakika 5, hizi perfume zitumike vyumbani, sio barabarani. Udi kalikali zinazotumika kufukuzia nguo zitumike nguo zile nyumbani, kwa sababu utajengewa nyumba katika moto. Riwaya nyingine nzuri inayotupa mitizamo tofauti ni riwaya hii inayosema idha nadhara al-abdu ila wajhi zawjihi, mtu atakapomtizama mke wake. Idha nadhara al-abdu ila wajhi zawjihi, mtu atakapomtizama mke wake. Wa nadharat ilaihi, na mke akamtizama mumewe. Mume amemtizama mke wake usoni na mke akamtizama mume usoni. Kwa hivyo wametizamana na kukutanisha macho. Nadhara Allahu ilayhima nadhra rahma, Mungu anawatizama wawili hawa kwa jicho la huruma, anawatizama watu hawa kwa jicho la kuwaokoa na moto. Nadhrata rahma. Mume kamtizama mke wake usoni na mke akamtizama mume usoni. Mungu anawatizama kwa jicho la huruma. Fa idha akhadha bikaffiha wa akhadhat bikaffi, kutizamana na kule kukamfanya mume ashike kiganja cha mkono cha mke wake. Wa akhadhat bikaffi, na mke akanyoosha mkono akashika kiganja cha mumewe. Mtizamo huu tunapewa tatasaqat dhunubuhuma min khilali asabiihima. Kitendo hichi cha mume na mke kutizamana, kushikana mikono, kwanza wanaokolewa na moto wa Jahannam, lakini dhambi walizokuwa nazo zinaporomoka, tatasaqat, zinaanguka kupitia vidole vyao. Ni mtizamo ambao unatakiwa sisi kama Waislamu tuwe na mitizamo hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, innama qalbul hadath kal ardi al khaliya ma ulqiya fiha min shay'in qabilatuhu, hakika ya moyo ya nafsi ya mtoto mdogo ni kama vile ardhi iliyokuwa tupu. Chochote kitakachowekwa katika moyo ule, katika nafsi ile, kitaota katika moyo ule. Kwa nini?
Kwa sababu ni kal ardhi alkhaliya, nafsi ya mtoto ni kama vile shamba lililokuwa tupu. Ukipanda simsim katika shamba lililokuwa tupu, itaota simsim ufuta. Ukipanda mahindi, yataota mahindi. Milimani kule wanatabia al-ardul khaliya, ardhi tupu, wanapanda bangi. Kwa kuwa ipo tupu, inaota bangi. Ahsantum. Ukienda Afghanistan na nchi nyingine, zile ardhi zao tupu, wanapanda cocaine. Haiwezi kuota machungwa pale, itaota nini? Cocaine, mada ya kutengenezea madawa ya kulevya. Innama qalbu alhadath kal ardi alkhaliya, nafsi za watoto wetu ni kama vile shamba lililokuwa tupu. Chochote unachokipanda katika nafsi ile kinakubalika na kuota. Zikiwa TV zetu nyumbani ni bongo flavor ala madari saa, masaa 24, nini tutapanda katika nafsi za watoto wetu? Bongo flavor. Ikiwa kina Fatima, Zainab, kina Ruqayya, kina Haura, kinachosikilizwa katika maredio majumbani kwetu ni baikoko na taarabu, tutapanda katika nafsi zao nini? Baikoko na taarabu. Ikiwa ni mchiriku na shengeli au kigodoro, tutapanda katika nafsi zao nini? Baikoko, shengeli na kigodoro. Kwa nini? Kal ardhil khaliya, nafsi zao ziko tupu kabisa. Kwa hiyo chochote wanachokiweka kinaota katika nafsi zao. Leo hii watoto wetu wanapokwenda madrasa, mtoto wako anakwenda madrasa, madrasa ni shule, lakini huku tunasema anakwenda madrasa kwa maana kwamba shule ya dini, anakwenda shule ya dini jioni baada ya kutoka shule ambazo tunaita shule za kawaida secular. Santum. Anakwenda madrasa hana begi zuri, yani haujamnunulia mtoto wako begi zuri la kisasa la kuendea madrasa. Mtoto hana uniform nzuri zilizopasiwa vizuri za kuendea madrasa, hana soksi wala viatu vizuri vya kuendea madrasa, hana kalamu, hana penseli, hana madaftari, wala hana juzuu wala msaafu. Tena akichukua vile viatu vya kuendea shule unamkataza, la la la, la, hivyo viatu ni vya shule, angalia malapa yoyote kule, nenda nayo madrasa. Mtoto anakwenda madrasa haogi, nywele chafu, amejaa vumbi, hapaki mafuta. Mama, sina juzuu, ustazi atanchapa, nenda huko huko mtapewa bure. Mama, mwalimu alisema tupeleke 200 200. La la la, la, sina hela, sina hela. Ile hela babako aliyoacha ni ya tuition. Tusitarajie kupata watoto wanaopenda dini. Tusitarajie kupata watoto wanaopenda kanzu. Tusitarajie kupata watoto wanaopenda hijab shar'i, kwa sababu mitizamo tuliyowapandikizia kal ardhil khaliya toka wadogo, kwamba madrasa sio kitu cha heshima, kila kitu ni bure madrasa. Mwalimu anakaa ana kiu, njaa, anasubiri 200 200 za wanafunzi zinanyimwa. Sheikh, la, ile ni ya tuition. Kal ardhil khaliya. Tukiwa tuna walea watoto wetu kwa malezi haya, kwa mitizamo hii, tusije tukatarajia kheri kutoka kwao. Ndio pale mtoto akimaliza standard 7, darasa la 7, haonekani madrasa, kwa sababu madrasa ni utoto utoto fulani, age fulani. Baada ya kumaliza la 7 ameshakuwa mkubwa, sekondari tena anakwenda kwenye jamii ya chuo kikuu, humpati tena, na wala hana mitizamo ya Kiqur'ani na ya Kimuhammad Muhammad.
Tusitarajie kheri kutoka kwa watoto kama hawa ikiwa mitizamo tunayowapa ni mitizamo hasi. Innama qalbu alhadath kal ardi alkhaliya ma ulqiya fiha min shay'in qabilatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Qala Allahu al-azim fi muhkam kitabih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Wa salli wa sallim ala ibnatihi Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli wa sallim ala ibn ammihi amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Allahumma salli wa sallim ala sibtay ar-rahma wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidi shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Allahumma salli wa sallim ala a'immati al-muslimin Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Askari al-Hasan wa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu al-sharif alayhim afdalus salat wa atammu at-taslim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna nashku ilayka faqda nabiyyina wa qillata adadina wa shiddata al-fitan bina wa tadahura az-zaman alayna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimus salat.